Kipenzi cha watu, jina moja maarufu aliyefahamika na wengi, mama aliyeweka historia ya kutoweka mipaka za huduma wake kanisani. Alifahamika kwa mtindo wake wa kipekee ya kutangamana na dini zote za Kikristo. Mama Peris Iminza almaarufu Mama English ni baadhi ya viongozi waliotangamana na dini zote za makanisa, kwani alikuwa ni baadhi ya viongozi hitajika katika dhehebu hili la PAG. Tunaishi katika dunia iliyojaa majanga, siku na dakika zinapohesabika, binadamu asijue ni lini atakapoiondoka hapa duniani. Ni siku iliyojaa huzuni, dhehebu la PAG likiwa linaomboleza kiongozi maarufu, kiongozi hitajika katika dhehebu hili la PAG. Ni habari zilizovuja sura na picha zikizagaa katika mitandao za kijamii. Jina moja maarufu Mama English likiwa linazagaa huku huzuni ikitanda, wengi wasijue la kufanya. Mama mwenye mapendo, mama mwenye furaha, mama aliyewacha pengo katika jamii, marafiki na katika dhehebu nyingi za Wakristo aliyotengamana nao. Walimtaja kwa sifa na kummiminia sifa kwa kazi aliyoitenda pasipokuwa na mipaka Mama English alipoiondoka dunia, huku dhehebu la PAG likimtaja mama huyo kuwa mama na kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu kwa kujitolea. Tutamkumbuka siku zote, kwani ni mama aliyejitolea, ni mama aliyefahamika kwa ubora aliyokuwa anautenda hapa kipindi cha uhai wake. Mama Peris Iminza almaarufu Mama English aliaga dunia huku akiwaacha wengi vinywa wazi wasijue ni nini la kufanya. Mwili wa Mama Peris Iminza almaarufu Mama English utaondolewa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Chiromo hapa jijini Nairobi siku ya tarehe 29, siku ya Jumatano. Baadaye mwili wa Mama Peris utaelekea katika eneo alikokuwa akiishi katika eneo ya Kangemi, ambapo ibada ya mwisho hapa Nairobi ya Mama English itaandaliwa katika kanisa la PAG Kabete District kabla ya kusafirishwa nyumbani kwake katika magharibi mwa Kenya. Mama English ni mamake Luke Malova, Byram Livaha, Derrick Keverenge na Dominic Balanga. Dhehebu la PAG limemtaja mama huyu kuwa mama bora alijitolea kumtumikia Mwenyezi Mungu kipindi cha uongozi wake akiongoza idara ya wamama katika district ya Kabete hapa jijini Nairobi. Mwili wa Mama English utaondolewa hapa jijini Nairobi kuelekea nyumbani kwake katika eneo ya Lusosi, Lusengeli, Sabatia katika kaunti ya Vihiga. Ibada ya mwisho ya mazishi ya aliyekuwa Mama District Mama Peris Iminza itaandaliwa nyumbani kwake tarehe 1 katika eneo ya Lusosi, Lusengeli, Sabatia katika kaunti ya Vihiga. The Pentecostal TV vile vile Dira la Mjadala TV takupeperushia moja kwa moja safari ya mwisho ya Mama Peris Iminza kutoka chumba cha kuhifadhi maiti cha Chiromo hadi siku ya mazishi ya Mama English. Hakikisha umeweza kufuatilia Dira la Mjadala TV, vile vile Pentecostal TV. Tunaomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema aliyekuwa Mama District Kabete PAG Mama Peris Iminza. Mwayuli Regan, The Pentecostal TV.